Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee faragha ya viongozi. Viongozi wetu tunasema mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na nyie waheshimiwa wabunge. Kwa nini inaonekana labda viongozi wa sasa hivi hawana maadili mazuri? Ni kwa sababu tumewaondolea haki yao ya faragha. Viongozi wetu, kuwa waziri Mheshimiwa Jenista kukutoi kwenye raha zako zingine. Lakini zamani mlikuwa na faragha, mlikuwa na Leaders Club, mlikuwa na mikoani sehemu za kukaa viongozi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo pale ukikaa hata ukiburudika na bia moja ukadondoka, wanakubeba viongozi wenzako na hutalisikia mtaani. Lakini leo hamna pa kukaa, mkafanya faragha zenu, na hilo limeonekana kama hakuna maadili. Lakini maadili ni yale yale, watu ni wale wale. Sasa niwaombe Leaders Club ikarudi management ya utumishi wa umma. Hapa Dodoma mjenge Leaders Club ya viongozi kwenda kupumzika baada ya saa za kazi. Na hii inasababisha hata dokumenti za serikali kuliki. Kwa sababu zamani ukienda Leaders Club unampelekea katibu mkuu document au waziri, aliye pembeni ni waziri mwenzake au katibu mkuu mwenzake. Lakini leo tukikuletea Morena, kuna simu zingine zinapita mita 200 inavuta document unaikuta magazetini. Turudishe hizo faragha. Lakini ndugu zangu, Mheshimiwa Spika, niongelee vyuo vyetu vilivyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.